Sawa, hii hapa ni Face na mimi ni Prince. Kama kawa, kazi yangu mimi ni moja, kuhakikisha kwamba nazisogelea habari zote za kiburudani. Then mimi na wewe tunazishare, tunakuwa tumeenda sawa kama kawa. Lakini pia nikwambie, nakupa tu tips ndogo za Sapo Products, watengenezaji wa keki ambao wanakupa choice ya wewe kuweza kuchagua wewe unapendelea taste gani kwenye keki. I don't know birthday yako ni lini au una shughuli gani. Unaweza kuwacheki kupitia akaunti ya Instagram kwa kuandika Sapo Products. Zenu nasema nao kama kawa. Mimi naitwa Prince. Stick around. Leo bwana nimemface jamaa ambaye anafahamika kama Dayoo. Jamaa anaimba sana na tumeanza kuona the way anaachia ngoma na zinaenda. Ana ngoma ambaye anafanya poa ambaye ni remix, kampa shavu jamaa ambaye anafahamika kama Kusah. Mzee nakwaje?
Kama kawa.
Shwari.
Fresh.
Bwana, naona sasa hivi unatamba.
Tunatamba na nini? Tunafanya vizuri tu.
Hautambi?
Hatutambi.
Kati ya upcoming artist wanayefanya poa zaidi sasa hivi Bongo, naweza kusema pia ngoma zako zinavuka mipaka, ni wewe. Ni kweli au sio kweli?
Ah, kweli zinafanya vizuri, si vitu vinaonekana bwana.
Kwa hiyo unaweza kuwa namba moja.
Ah, mimi si mambo ya namba au mimi nawaachia wanaongea, mimi nafanya kazi tu.
Kuna vijana wengi wanaongea sana sasa hivi kina platform kuvimbiana sana yani. Wewe wanakupa picha gani?
Kila mwanadamu ana hulka yake, alafu kila mtu anaweza kuongea anachojisikia. Nchi ya uhuru bwana. So mtu anavyoongea chochote ambacho anakiamini ni sawa. Mimi siongei, mimi natoa ngoma tu kali, watu wana support. Kikubwa ni kwamba naendelee kusapotiwa tu.
Acha ngoma ziende.
Ngoma tu zitafanya vizuri.
Bwana, umekuja vizuri na mapokeo yako poa sana. Nikipiga story na wasanii wa zamani tukianzia miaka ya 2006 na 7 walofanya vizuri kipindi hiyo kurudi nyuma, wao wananiambia sasa hivi game ni rahisi sana msanii kuonekana kutokana na platform ziko nyingi. Kwako imekuwa vipi?
Pia ni kweli kwa sababu watu wengi sana ambao wanapenda muziki wanafuatilia wasanii kwenye mitandao sana. Kusikiza redio, wanatazama TV, yani dunia imefunguka. Kwa hiyo endelea kusupport, lakini siamini kama kufanikiwa ni rahisi. Kama upambani utaweka tu nyimbo kwenye YouTube na huna mtu ambaye anakusupport, labda watu wataona vipi, watu watakujua vipi. Kwa kupambana napo pia inachangia sana.
Kwa hiyo hakuna urahisi, ni mapambano.
Hakuna urahisi. Ingekuwa rahisi hata mimi ningekuwa nishatoboa hapa. Na watu wengine wote wanaoimba wangekuwa washatoboa.
Tobo gumu.
Tobo gumu, lazima upambane, lazima upitie changamoto nyingi ili ufike pale ambapo unapatamani.
Unahisi watu ambao umekuwa nao kwenye crew ndo waliokusogeza wewe mpaka hapa ulipo sasa hivi, unaachia ngoma zinaenda na watu wanazipenda na wanacheza?
Yeah, so, yani hao ndo kwa asilimia nyingi sana. Kwa sababu sasa huwezi kufanya vitu ukiwa mwenyewe. Niko na watu wangu kama utazama director ambaye amenishutia video. Haikuwa rahisi, huenda ningetoa milioni 1 au 2, lakini tunashuti kwa hela ndogo ambayo naipata mimi nikiforce. Umeona bwana, producer ambaye amenifanyia ngoma, huenda ningemlipa 500,000, 600,000, lakini kafanya kwa upendo. Umeona bwana, na Watanzania wanaosupport. Na kama wewe bro umekuja kunisupport hapa kunipa interview. Kwa hiyo ndo watu ambao nawategemea sana katika muziki wangu.
Nice. Katika watu ambao uko kwenye crowd ya watu wako ambao wanakupushi sana, kuna star yeyote ambaye yuko kwenye industry, maybe ni DJ au producer au msanii mkubwa wa muziki kwa hapa,
Watu wote mimi wananisupport.
ambaye yuko tayari kwenye crowd yako kwamba since day one amekuona Dayoo anaimba sana, na ngoja nimchukue nimsogeze hapa?
Hey, wao wengi sana. Tazama Hamisa Mobetto ashanisupport, unaona. Tazama Kusah, tazama Marioo, tazama Jay Melody, tazama Mabantu. Yaani mimi niseme si wote. Yaani tangu siku ya kwanza kabisa. Kwa sababu ukiwa na kipaji kila mtu atakusupport.
Lazima kionekane.
Lazima kionekane.
Kipi kigumu kwako Dayoo?
Kigumu.
Mpaka sasa hivi yani ulipofika hapa, kipi kilikuwa kigumu sana?
Kitu kigumu sana ni kushuti tu. Asikwambie mtu kufanya video sio kitu cha kawaida.
Video.
Lazima umejipanga sana. Yaani hapo bado hujaumiza kichwa, ngoma ikitoka itafanya nini? Kwa hiyo tunapambania sana kuwekeza katika mziki, japo hatuna hata kidogo, lakini tunatumia nguvu nyingi sana na Mwenyezi Mungu anabariki na kazi zinaonekana.
Nikufuate ndo ngoma yako kubwa zaidi eh?
Nikuone.
Nikuone, yes.
Yeah, ndo ngoma yangu imefanya vizuri sana.
Imekupa nini so far au inakupa picha gani kwenye swala zima la endorsement, lakini pia kupush game yako?
Imefikia sehemu kubwa sana kwa sababu ukitazama Nikuone ndo nyimbo ambayo hata imekaa trending namba 13, imefikisha viewers 100,000 ndani ya siku 5. Ndio nyimbo ambayo imekuwa ni kubwa sana katika muziki wangu tangu naanza kufanya muziki. Nategemea ngoma ambazo zinaendelea kutoka zitakuwa ni kubwa zaidi ya Nikuone.
Una ngoma kali nyingi sana ambazo hazikuenda kusema kama ilivyoenda Nikuone, si ndio? Kuna hiyo yeye, sio?
Ya, kuna yeye, kuna Utalala, kuna Umebadilika. Zinafanya vizuri, nachomshukuru Mungu mimi kila napotoa ngoma napanda ngazi. Ya, kwa hiyo itakayotoka hapa pia itaenda juu kidogo, itakayotoka itaenda mbali mpaka tutakapofanikiwa zaidi.
Inakuchukua muda gani kutengeneza ngoma mpya baada ya kuachia ikafanya vizuri kama hii umeachia Nikuone ukafanya remix na Kusa? Nitakuwa kuachia ngoma nyingine lini tena?
Hivi karibuni, kwa sababu ngoma nazo nyingi na rekodi kila siku. Tafuta idea tofauti tofauti. Kwa hiyo nadhani hivi karibuni tu, hata unashangaa mwezi usiishe au nikatoa video nyingine.
Upcoming ambao tumewaona wamekuja kwenye game, haina maana sana kuwa mention. Tumeona wamefanya poa, lakini baada ya muda fulani wanapotea. Hii inasababishwa na nini? Wewe ulikuwa pembeni na ulikuwa unasoma mchezo, umeona upcoming wengine wametoka wamefanya vizuri then wakapotea. Wewe inakupa nini au nini ambacho utakifanya cha zaidi?
Mimi nadhani ni kupambana. Unajua huwezi ukawa una kitu kikubwa alafu ukapotea kama unapambana. Unaona bwana? Unafanya kitu chako kama kimeenda basi usirelax. Ile nguvu ambayo ulionyesha mwanzo endelea kuionyesha. Kwa sababu unapo relax, mimi nishatoka, nikitoa ngoma itaenda tu. Haipo hivyo. Kwa hiyo lazima uendelee kupambana. Wewe tazama hata mabro zetu ambao wametutangulia kwenye muziki, wanapambana. Mtu anatoa ngoma anaipigania kabisa, unaona ngoma inapiganiwa iende. Na ngoma inaenda. Kwa hiyo sio hamna kitu kirahisi. Rahisi wengine waga wanaonaga tu, mimi nishatoboa hapa, nikitoa nyimbo itaenda tu. Kikubwa ni kupambana.
Sio kelele za vijana ndo huwa zinawaangusha wasanii wengi, kwamba akija kwa mfano umeachia hii ngoma ni kali sana na imeenda, watu wanaicheza na wanaenjoy, tayari ushaona kwamba mimi mkubwa bwana, itabidi tu niende somewhere ni chill, afu mambo mengine yote yataenda. So hichi ndio kinawadondosha wasanii wetu hapa nyumbani,
Mimi sijajua kabisa kama mimi kwa upande wangu mimi hata nitoboe vipi sitaki kuona kama nimetoboa. Yaani nataka niendelee kuwa na hasira hizo hizo mpaka yani mpaka nifike, yani sijui nifanyeje. Lakini wewe mimi hasira zangu mimi zinakuwa vile vile. Sasa kama kuna watu wanakuwa na relax, waona kawaida, ache ni kawaida, lakini mimi mangoma nayotoa ni makali tu. Yaani nafanya hivi. Tutaona Back to back, afu ngoma kali zote, siwezi kutengeneza ngoma mbaya.
back to back.
Na afu nitaendelea kupush, nitaendelea kupambana hivyo hivyo, yani hata mtu atukie kunikatisha tamaa, nitapambana hivyo hivyo kwa sababu naamini sijafika hata theluthi ya ndoto zangu ambazo natamani kufika.
Unahitaji kuwa international zaidi, ni dream ya kila msanii, si ndio? Sasa hivi kwa hapa Bongo tuseme ushafanya vizuri, una plan ya kufanya collab yoyote ya either hapa East Africa tu Kenya?
Yeah, nishafanya zingine.
Umeshafanya, umefanya na msanii gani?
Bro, yani mimi nakwambia, mimi sitaki kuamini kama natoboa au nimetoboa. Mimi nataka niendelee kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo nimefanya collab, nimefanya Kenya, nimefanya na Uganda na Nigeria. Nadhani zitatoka, zikitoka ndo watu watajua nimefanya na nani na nani na nani.
Ni exclusive kwa hiyo hiyo.
Yeah.
Ila ni wasanii wakubwa pia.
Ni wasanii wakubwa kwa sababu mimi sina future kubwa, natamani kufika sehemu kubwa. Nashukuru Mungu ana support pia wenzetu.
Kuzipata hizo collabs, kikubwa ilikuwa nini au kigumu ilikuwa nini kwako ambacho inawezekana kilikusumbua sana kuwapata wasanii?
Kama inavyojulikana, kumpata msanii sio kitu cha kawaida. Lazima upambane sana mpaka kumpata msanii. Unaweza kuwa unadhani unaongea na msanii kumbe unaongea na meneja. Kwa hiyo sasa mimi kwa upande wangu nadhani tu hata hivi nimepambana sana. Hata hizo ngoma kwenda trending zinasaidia pia watu kukuona kama wewe ni mkubwa. Followers, namba za kwenye digital zinaonyesha kama wewe ni mkubwa. So hata ukiwaingia ni rahisi sana. Afu wakiona una talent wana support.
Davido nilimsikia kwenye interview moja alikuwa anasema kwamba alimDM Nicki Minaj akafanya naye collab. Kwa wewe hapa Bongo vipi? Una DM pia wasanii wakubwa, bwana bro, kuna jambo bwana tunataka kufanya. Unawapa hizo DM?
Mimi na DM, mimi DM wasanii wote unawajua, wasanii wote. Wote unawajua wewe nimewa DM, wa Bongo, wa nje na wa DM. Kwa sababu nahitaji kujifunza vitu vingi. Nahitaji pia nipate hata kampani yao, nijue nasaidiwa vipi, niongeze nini collab na vitu vingine.
UlivyomDM Diamond ilikuwaje? Au alikuwa anasema nini hasa? Na alijibu unajua?
Hakujibu, hajajibu, yuko busy, hajaona.
Hakujibu.
Sasa messages zinaingia ngapi kwake?
Unajua kuna watu ambao waki DM, kwa mfano kama wewe ushafanya ngoma imeenda poa na unaimba vizuri na Diamond atakuwa anakujua na anakuangalia. Kwa hiyo akiona DM yake lazima atake kujua huyu Charlie anasemaje.
Basi mimi ya kusoma, kupata nafasi. Ila siku akipata nafasi ataisoma.
Na katika hao wengine labda kina Kiba, kina Harmonize ambaye pia ulisha wa DM, wamejibu au pia wako wametulia?
Harmonize fresh, wengine bado.
Wengine bado hawajajibu.
Ila kwenye top hao wakubwa kabisa kama Diamond, Kiba, Rayvanny na Harmonize, lakini wengine wamejibu. Marioo anawasiliana naye sana.
Yeah.
Mario anasema nini hasa?
Mario fresh tu. Yuko hana noma, ananikubali. Kwanza ananisupport mpaka nipost ngoma yangu.
Ana noma.
Yeah, na love sana. Yaani inabidi tuendelee kuwa hivyo ili tuendelee kufikisha muziki wetu mbali sana. Tukiwa wachache hatuwezi kupigana vita, wako wengi sana wenzetu nje. Kwa hiyo inabidi tuwe wengi ili tuweze kupigana nao.
Unahisi support ambayo tunapeana sisi hapa nyumbani na Nigeria pia ni sawa?
Yeah, mimi naona sawa tu kwa upande wangu, kwa sababu sijajua kwa wasanii wengine. Mimi wasanii wananisupport. Yaani sasa sijajua kwa watu wengine, ila mimi wasanii wananisupport sana na nyinyi wenyewe mnaona. Yeah.
Tuzungumzie remix. Unahisi una link sana na Kusah au ni mshikaji tu ambaye umekuwa naye kama ulivyosema au ni chemist ya muziki?
Kusah ni bro kabisa. Yaani kama hata kwenye muziki hata kwenye maisha ni bro. Anasaidia vitu vingi. Tunakutana mara nyingi. Tuko wote kwa pamoja sana. Ananisupport, anapigania muziki wangu, anapenda ninachokifanya, yani kama kaka yangu tu.
Video ya kwanza kurekodi ilikukosti bei gani kwa wewe upcoming ambaye unatuambia na kuna upcoming anakuangalia hapa Dayo na natamani kufika hapa ambapo wewe unaona kama ni padogo lakini pia na mind kusogea. Budget gani ulitumia kwenye video
Video zangu za mwanzo zote nilikuwa nashoot bure. Lakini video yangu ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni Utalala, kwa sababu unajua hatuna hela, tunapambana ili kuweza kufanikiwa. Pia director ambaye nilikuwa nafanya naye kazi ambaye ni Billy Lenz alikuwa anapenda ninachokifanya na alitamani tufanye vitu vikubwa. Kwa hiyo nilipompelekea Utalala, da akaniambia hapa inabidi tukodi kamera tu. Kamera ilikuwa 100,000. Kwa hiyo tumeshoot kwa 100,000 tu eh.
kwa siku nzima?
Tumeshoot kwa 100,000. Kila kitu po naona pale tumeomba. Yaani tumekodi kamera tu basi.
Na Vixen ilikuwaje? Video Vixen.
Vixen alikuwa rafiki yangu.
Kwa hiyo ulimcheki tu bwana
Ikiwa bana njoo, hata Vixen ukiangalia ile video ya Utalala hana makeup. Na nguo kachukua nguo zake anazovaa yeye.
kapita tu.
Imeisha. Tukamaliza.
Sasa hivi game imekuwa business. Kumekuwa kuna story nyingi sana. Baadaye watu wanakuja
Hata ufanyeje magani. Kwa hiyo mimi naamini katika kuendelea kupambana na kuendelea kuheshimu watu wote ambao wamekuwa wakinisupport kwa muda wote. So mimi nachoamini sana ni kwenye nidhamu basi.
Unahisi una nidhamu sana?
Mimi nidhamu nayo bro. Na nayo.
Upo vizuri, sio?
Leo vizuri mimi mheshimu mtu yoyote, yani mtu yoyote, kwa sababu mimi sijui nitakuja kufeli, sijui nitakuja kufanikiwa, sijui atakuja kunisaidia nani. Kwa lazima niwe na nidhamu sana.
Jina la Mangi lilitokana na nini?
Jina la Mangi ni asili ya nyumbani kwetu, kwa sababu mimi si ni Mchaga bwana.
Original.
Ya Mchaga kabisa. Kwa hiyo hata ukitazama daa nzima Wachaga wakiwa wanauza maduka utasikia kwa Mangi. Ya, kwa hiyo nikaamua kulichukua mimi nilivae katika muziki wangu.
Kajua ni KA tu.
Hiyo ni asili kabisa nyumbani. Lakini sio jina langu, ni ukoo tu za Mangi huko nini.
Ni kweli.
Maana nilitumia.
Tuzungumzie zaidi vijana wanayefanya sasa hivi poa kwa maana ya upcoming artist. Tunaona sasa hivi vijana wanakuja wanafanya poa sana, lakini tunaona nafasi ya watoto wa kike bado ni ngumu. Unafikiri watoto wa kike wanafeli wapi? Tuwasaidie Dayo.
Mimi naweza kaiongelea hiyo kwa sababu mtoto wa kike na wa kiume kuwaweka sawa ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu mtoto wa kike yeye anaweza ka give up muda wote. Akikutana na tatizo katika shughuli zake anajisikia kama anakuwa na kuna hali anaisikia kwa anaweza kaacha kitu chochote. Ila mtoto wa kiume anaweza kapita popote. Ametukanwa, kadhalilishwa, kaibiwa, kadhulumiwa, atapita tu kama ana nia na hicho kitu. Ila mtoto wa kike akikutana na vitu kama hivyo, changamoto nyingi, anaona anashindwa, kwa hiyo anaweza kaacha. Kwa ndio maana wasanii wengi wa kike, wasanii wa kike hawako wengi, wa kiume ndio wako wengi.
Tunawashauri nini? Wanahesabika kwenye game.
Yeah, so cha kuwashauri tu ni kwamba changamoto zipo kwenye kila kitu. Hata akiacha mziki akaenda kaolewa, atakutana na changamoto tu. Kwa inabidi avae kama tatizo pia na ngazi ya mafanikio yake.
Okay, sawa. Hapa tunazungumzia muziki wako zaidi na the way ulivyopiga hatua mpaka kufika hapa. Right now unachia ngoma zinaenda na tunaona ngoma zako ni kali. Unafikiri unawishi kufanya kazi na mtoto gani wa kike?
Mimi natamani kufanya kazi na wasanii wote wa kike kwa sababu wasanii wa kike kama tunavyoona bro, ni wachache. Hata kuwataja hapa tunawamaliza wote, lakini sasa tukisema kwa upande wa wasanii wa kiume ndo wanakuwa wako wengi. Kwa mimi natamani kufanya collab na wasanii wote wa kike kwa sababu ni wanafanya vizuri. Na ukiona msanii wa kike ametoboa basi unajua ana kipaji sana.
Kapambana.
Sana yani, kapambana sana yani sana. Kwa hiyo mimi natamani kufanya na mtu yoyote.
Nani anakuvutia sana katika watoto wa kike?
Watu wa kike wanaonivutia wengi.
Hata wewe unawasikiliza sana pia.
Namkubali Zuchu, namkubali Nandy, namkubali Maua Sama, Malkia Karen, Sarafina. Nakubali wasanii wote wa kike kwa sababu wanafanya poa, sauti nzuri, hawafanani sauti, kina Ruby, utazama kina Vanessa Mimazi, wote nawakubali, wanajua sana.
Juzi kati bwana nilikuona wakati Sarafina ana launch video yake mpya na ngoma yake.
Una link ni mshikaji wako au pia ikoje?
Ni mshikaji lakini pia ni dada kwenye muziki wa upcoming, yule ndo dada yetu. Kwa kusapotiana kama vile ni kawaida.
Unatamani kufanya naye kitu au mmeshafanya au mipango ikoje?
Tutafanya tu. Sasa uongozi wake ndo kama uongozi wangu tu. Yaani ni tuko family sana.
Una management?
Hapana, mimi niko mwenyewe tuna wanangu. Management yangu ni wale watu ambao wananisupport kama wewe, unajua unifanyia interview hapa. Ndo management yangu, Watanzania wanaosikiliza na kunifollow kwenye mitandao ya kijamii, au ndo management yangu.
Unahitaji management?
Yaani nahitaji kwa sababu siwezi kufanya kitu peke yangu.
Inawezekana kuna mtu anakuangalia sasa hivi kupitia Face anasema bwana huyo kijana mimi nataka nimpate bwana nifanye naye kazi. Terms zako zikoje?
Anaweza akani DM Instagram pale Dayoo_tz, anaweza akanitumia DM message, akanitumia kwenye kila sehemu zangu, nitaiona message na nitaijibu na tunaweza kufanya biashara.
Utaratibu wako wewe, vigezo vizingatiwe.
Vigezo lazima vizingatiwe. Msanii anajulikana, kuwekeza kwa msanii inabidi kuwe kuna kauwezo, kwa sababu msanii anahitaji video kali, anahitaji production kali, anahitaji promotion ya kutosha, anahitaji brand. Kwa vitu kama hivyo tu.
Kwa hiyo jamaa nitakuwa zingatie nini?
Azingatie vyote, video kali, production ya audio, azingatie msanii pa kukaa, ni ambaye kama brand pa kukaa na vipi, yani ndio vitu kama hivyo.
Apewe gari kali,
Alafu pia na vitu vingi vya kisanii vinajulikana. Yani kikubwa ni kwamba yani kila kitu promotion awe na package.
awe na package full.
Kwa hiyo akija kwa msanii inabidi amejipanga vizuri.
Kwa wasanii wa Nigeria unamkubali sana nani? Kuwasikiliza.
Mimi nakubali wote kwa sababu nawapenda sana. Namkubali Rema, namkubali Joeboy, namkubali Omah Lay, namkubali Ruja, nakubali wasanii wengi sana.
Kweli?
Hao ni hatari wale. Kwa lazima tusikie muziki wao kwa sababu pia najifunza vitu vingi kutoka kwao. Hata brand zao zilivyokaa, ukiangalia wanateza brand yao vizuri. Na sisi watu ukitazama wasanii wa Bongo wengi sana sasa hivi noma sana kwenye upande wa brand.
Unahisi sasa unahisi sasa wasanii sisi wa Bongo tunaona international wachache sana. Unafikiri sisi tuna miss wapi?
Ni kama hivyo tulivyosema, unaweza kukuta mtu ametoboa akaona sasa ameshatoboa.
Kwa ku relax.
Relax pia. Kwa hiyo ni kuendelea kukaza tu. Ni kuendelea kukaza tu. Tunatofautiana lugha tu bro, lakini mziki ni ule ule.
Game ni ile ile.
Game ni ile ile, mafanikio ni yale yale.
Midundo ile ile.
Midundo ile ile, beat zile zile. Sura zile zile, tunatofautiana lugha tu.
Noma sana. Bwana, naomba uambie watu wanakutazama sasa hivi unapatikana vipi kwa upande wa YouTube, watu wanatakiwa wasikilize vipi kwenye platform za kudownload na kusikiliza, upo wapi na wapi?
Mimi wanaweza wakanifollow Instagram, natumia Dayoo_tz. Unaweza kama unataka kwenda kuangalia video zangu kuingia YouTube unaandika tu Dayoo pale, zinakuja package mangoma yangu yote yanakuja pale. Lakini kama una digital platform kama Boomplay, Spotify, Audiomack, Deezer, Apple Music na mama digital yote una stream ngoma, basi unaweza ukaingia huko kaandika tu Dayoo. Dayoo yani DAYOO, ukaenjoy muziki mzuri. Lakini pia unaweza ukanifollow TikTok Dayoo TZ na mitandao yote mimi natumia tu Dayoo TZ. Pia unaweza ukanitumia kwenye email yangu Dayoo TZ, tukawasiliana au mwingine akaenda sawa. Kikubwa ni kwamba endelee kusupport.
Bwana, safi sana. Mimi naitwa Prince na hii hapa ni Face. Kazi yangu ni moja, kuhakikisha kwamba nazisogelea habari zote za kiburudani. Then nazisogeza kwako, tunaendelea kushare kama kawa. Lakini kwambie pia pita kwenye YouTube channel yetu kwa kuandika Face Media TZ ili uweze kukutana na interview na exclusive zote ambazo tayari nimekusogezea. Lakini nipo na Sapo Products, watengenezaji wa keki ambao wao wanakupa choice. Wewe unapendelea testi gani? Wacheki kupitia akaunti ya Instagram, then sema nao kama kawa, wanakupa keki ambazo sio za mchongo. Kuna keki za mchongo, unajua eh? Zingatia hilo. Nilikuwa na Dayoo kama kawa, mcheki jamaa anasikiliza na anafanya muziki mzuri. So endelea kusikiliza, kupakua pamoja na kuenjoy popote pale kwenye platform zote duniani za kuuzia muziki, au sio bwana?
Yeah.
Una chochote cha kuzungumza cha mwisho?
Mimi labda niwaimbie kidogo tu.
Okay, poa.
Ona umenikaa kichwani, ndoto zangu kuwa na wewe, au kwani uko nchi gani ama uko far away? Yo bana, mimi naitwa Mangi Dayoo. Bana, unatazama Face Media, so usisahau kusubscribe kabisa hapo, sio? Shi.
Bwana.
Yep. Say. Ah, naitwa Mangi. Ah, oh yeah.
My feeling make it.
Ona umenika kichwani, ndoto zangu kuwa na wewe, au kwani uko nchi gani? Ama uko far away, au uko Puerto Rico China? Nambie nije ukomi, maana mina tanga tanga, kipofu nisona mwanga, mi simjui jina wala kabila, ila nimezama.
Nishawahi kumuona ila kwa fikira uzuri wake hakuna kama yeye. Acha nipige gita maila nikuimbie kutwa mredi, na ningeijua namba hata ningekucheki basi. Nipige gita maila nikuimbie kutwa mredi. Ah, ningeijua namba yako hata ningekucheki nikupigie wewe. Nikuone, I'm waiting for you, nakusubiri. Nikuone, hata nkiona mikono tajua ni wewe tu. Nikuone, ona, maana macho yako kama una aibu. Nikuone, achana na mikono tuangalie.